Eh.
Jamani, mimi hata sijajia hayo hapa. Mimi nimekuja kumuuzia samaki kama ninavyouzia wateja wengine.
Haya, toka, hakuna mhitaji samaki.
Amekuja kuniuzia samaki kama anavyouzia wateja wengine. Judith, twende pale nikachukue samaki nataka.
Judith, ondoka. Judith, ondoka, unanisikiliza mimi au Idi?
Frank, najua kuwa wewe ndio upo kwenye sehemu iliyo hatari zaidi kuliko wote, na hili lazima tutafute mtu wa kulimaliza. Lazima tuhakikishe kila kitu kiko sawa, na hii nimeona tutafute mtu ambaye ataziba hiyo gap, na mtu sahihi wa kuziba hiyo gap ni Regina.
Kwa hiyo yani tumekosa mtu kabisa, Regina ndo final.
Frank, kwani wewe na Thomas mna shida gani? Mbona mnakuwa na wasiwasi sana? Regina ndiyo final. Mimi kwa hesabu zangu huyu ndiyo atafiti hapo.
Idi, tutagombana. Achana kabisa na huyu binti. Judith, naomba usisimame popote, atakudanganya ukipeperungu, hana lolote. Ngozi yenyewe ishazima tai te. Sura lenyewe baya linajinyoosha lione kwa.
Wewe bwana, achana na mimi bwana. Fanya kazi huko.
Idi. Idi.
Oh, samahani nimeingilia maongezi yenu, ila nimewasikia. Maria hajisikii vizuri, ameenda hospitali, kwa hiyo sio muda mrefu ataingia kazini.
Na nakutaarifu wewe kama nani?
Kwa hiyo wewe hujui mimi ni kama nani mpaka ni taarifa. Haujui?
Thomas, una matatizo gani? Wewe baba, una matatizo gani? Na unajikuta wewe ni nani Thomas?
Labda nikuulize wewe Ana, kwa sababu sijui kwa nini una kihelehele na kimbelembele sana kwenye kila sekta wewe upo. Unahusikaje kufahamu mfanyakazi huyu kaja au hajaja, anachelewa au hachelewi? Unahusika na nini? Wewe fanya majukumu yako, sekta zingine waachie wenyewe. Sawa dada.
Pita vipi bwana? Binamu. Bina. Sasa Judith, mimi ndio nilokuita na mimi ndio nilokuwa nataka samaki. Unamsikiliza Peter wa nini sasa? Eh?
Acha maneno mengi. Samaki hawa hapo, haya. Nunua.
Biashara ipo hivyo bwana. Unatakiwa ucheke na kila mtu. Haya, bei gani nikitaka samaki ndoo nzima?
Unataka kununua wote?
Sasa mimi nashinda nini Judith? Eh? Mimi na uwezo wa kununua samaki yote, ndoo ya samaki yote, mpaka muuza sasa.
Mama ndo hayawi hayawi.
Atakuwa mwanangu.
Naenda kufuata majibu lakini
Nini?
Lakini na wasiwasi mama.
Usiwe na wasiwasi mwanangu. Mimi nategemea majibu yatakuwa mazuri. Wala hayatakuja kinyume na tulivyotarajia. Usiwe na wasiwasi.
Mama, zidisha maombi. Kwa sababu leo hii mawili. Inaweza kawa ni siku nzuri sana maishani mwangu ama kinyume chake.
Usiseme hivyo mwanangu, kuwa na amani. Kuwa na amani mwanangu. Sawa? Kuwa na amani. Haya.
Bye.
Kila la heri.
We binti. Vipi tena? Mbona haraka haraka unaondoka? Eh? Kwa nini?
Kinachoendelea hapa kwa mfano?
Yule ni mdogo wetu yule pale, mdogo wake anapita. Walikuwa wanakorofishana kwa gereji, wamegombana gombana kama familia, mimi nikawa naongea naye hapa.
Kama mlikuwa mnaongea jambo la kawaida, kwa nini aondoke hapa na wasiwasi kiasi vile?
Sasa si nimekwambia kwamba alikuwa anagombana. Sasa unataka awe anashangilia hapa. Alafu binti yenyewe sinamuona moga moga, mgeni wa jiji yule.
Idi? Wewe Idi wewe.
Mama, uko tayari kupewa majibu kweli?
Mimi ninachokifanya nakijua. Tulia.
Tutaumbuka mama. Shauri yako. Mimi sitaki kuaibika. Majibu ni ya ukweli.
Mbona unanitisha mwanangu? Maji tumeshayavulia nguo. Lazima tuyaoge.
Umeanza tena maneno yako mama. Kama unaona huna uhakika mama, tuondoke.
Oh, mzee. Nimekuja nao. Niambie wengine ndani.
Ni vizuri mpokee majibu pamoja. Walete.
Mbona umepoa hivyo? Kuna usalama mzee?
Yeah. Mr. Michael, waite tumalize hapa. Leo na wagonjwa wengi na nataka kutoka hapa.
Ah, jamani. Twendeni, amka.
Wapi?
Dokta anatuhitaji wote, tunaenda kupewa majibu kwa pamoja. Kwa hiyo wote tuingie ofisini kwake. Twendeni, let's go.
Thomas, nakupa last warning. Kaa mbali na mimi. Ipo siku tutavunjana heshima. Na sitaki tufike huko Thomas.
Sasa tuvunjane heshima mara ngapi yana? Mara ngapi? Alafu kwa nini unapenda kupaniki vitu vidogo vidogo kama hivi?
Njoo Maria. Mimi nataka tuongee vizuri kabisa tu. Thomas, una shida gani? Hivi wewe una nini lakini? Haya, kilichokuleta huko ofisini kwangu ni nini? Ya huko yanakuhusu nini? Ni mimi na Maria. Haya, naomba utoke.
Ana kweli wewe hunihusu. Ila Maria ananihusu. Nataka kujua nini kinaendelea kwa binti yangu.